Oh, hallelujah. We are live right now. Naomba tuwakaribishe ndugu jamaa na marafiki kwenye session ya leo. Wakaribishe watu wawili watatu. Niambie unasikiliza, unatazama kutokea wapi? Wow. We are live, we are live, we are live. Tuwakaribishe watu wawili watatu tafadhali. Tell somebody we are live. Tuko hewani tayari, tuko hewani tayari, tuko hewani tayari. Tuko hewani tayari, tuko hewani tayari. Naomba tuwakaribishe watu wengine, watu wawili watatu. Niambie unatazama kutokea wapi? Thank you Jesus, thank you Jesus. Thank you Lord Jesus. Niambie unatazama kutokea wapi? Tumshukuru Mungu pamoja. Siku yetu ya 26 tangu tuanze. Wow, live already from Dodoma. Ndugu yetu Lutwiko, Mungu akubariki sana, nimefurahi kukuona. Nimefurahi kukuona. Naomba tualike watu wengine tafadhali. Beatrice Zimamoto, Mungu akubariki, nimefurahi kukuona. Nimefurahi kumuona. Wow. Karibu sana, karibu sana. God bless you. God bless you. Mungu akubariki sana Emmanuel Samuel kutokea Tanga, nimefurahi kukuona. Mungu akubariki sana Emmanuel. Karibu sana, karibu sana. Naomba tuwakaribishe watu wawili watatu. You can share kwenye wall yako au kwenye WhatsApp group au mwambie tu mtu yeyote tuko live tayari. Naweza kumtag mtu hapa kwenye sehemu ya comment. Tumkaribishe mtu mmoja, watu wawili, just do it for God's sake. Tumechelewa dakika 10 kuanza. Nilikuwa na seti mitambo yangu hapa. Airtel ilikuwa inachelewa kuniunganisha. Ninaomba mkaribishe ndugu mmoja, watu wawili tafadhali. Just tell somebody we are live already. Mwambie mtu mmoja tuko live tayari. Share with somebody, share with somebody. Mwambie mtu mmoja tuko live. Thank you Jesus. Thank you Lord Jesus. Thank you Lord Jesus. Thank you Lord Jesus. Thank you Lord Jesus. Hallelujah. Asante Yesu kwa neema yako. Asante kwa upendo wako. Asante kwa upendo wako. Asante kwa upendo wako. Asante kwa sababu ya kila mtu anayejiunga wakati huu. Please share the link. Share the link. Mungu akubariki sana Neema, nimefurahi kukuona. Nimefurahi kuwaona live. Wow, naona watu 22 wamesha share tayari. Mungu awabariki sana kila mtu ambaye anashare ujumbe huu, atazama kama kwenye watch live. Na leo na mambo mazuri sana ya kuzungumza, lakini kabla hatujaenda mbele, hem tumshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi ya kujifunza kwa unyenyekevu kabisa, tukitambua neema yake ambayo imetupa nafasi ya kusimama hadi wakati huu, na tuko live kwa ajili ya kushare kweli ya Kristo. Kwa wakati tunaendelea kushare kwa ajili ya wengine ili wengine waone na kujiunga pamoja na sisi, inaomba tupate muda wa kumshukuru Mungu. Hebu mshukuru Mungu huko ulipo pia. Mwambie Mungu, natamani useme na mimi leo kwa hichi ambacho tunajifunza kiweze kunijenga, kiweze kunipa nafasi ya kuona yale ambayo unayafanya na umeyafanya ndani ya Yesu Kristo. Utukufu wa Mungu udhihirike sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo hebu tupata muda dakika 2-3 hivi za kuomba na kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya wingi wa neema yako. Asante kwa sababu ya upendo wako usio wa kawaida. Asante kwa sababu ya kila mtu ambaye amepata nafasi ya kutazama video hii. Tunachoamini ni kwamba kila anayetazama session hii kuna jambo ambalo linajengeka ndani yake. Kuna kweli kuu ambayo Kristo anaitengeneza ndani yake kwa neno lisilopungukiwa kabisa, neno lenye nguvu, neno lenye uwezo, lenye nguvu ya kubadilisha. Ile taarifa halisi ya kazi ya msalaba, Kufa kwa Yesu Kristo na kufufuka kwake, kwa sababu hapo ndipo tumaini letu lilipotokea. Katika jina la Yesu akaone uhalisia wa upendo wa Mungu kwenye maisha yake katika jina la Yesu. Lakini akamwone Mungu kwenye kila anachokifanya kwamba Mungu ni halisi sana. Mungu yupo kwa ajili ya kumsaidia, sio kumwangusha. Mungu yupo kwa ajili ya kumuinua, sio kumrudisha nyuma. Kwa namna zote aone upendo wa Mungu ulivyo dhahiri ndani ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Asante kwa sababu ya wingi wa neema yako ambao umeachilia kwa ajili ya kusaidia Roho wako Mtakatifu ambaye anafafanusha maandiko na kumsaidia kila mtu anayesikia. Bwana, tunajua kwamba kwa akili zetu sisi hatuwezi kufanya lolote, lakini kwa sababu ya ile nguvu ambayo umeachilia ndani yetu, ile nguvu ya ndani ambayo umeachilia ndani yetu kwa Roho Mtakatifu inafanya kazi hata sasa na itatusaidia hakika kuyanena yote yaliyo makamilifu. Hakuna mtu atakayekuwa confused, lakini kila mtu atafunuliwa na kuona nafsi yake ikifunguliwa na kufunguka kwenye kweli katika jina la Yesu. Amen. Wow. Wow. Nimefurahi kuwaona kina Cosmas Hansen. Mungu akubariki sana. Nimefurahi kuona na my brother Humphrey Mruma leo pia hajakosa. Jana tuliangalia mambo mazuri sana. Very powerful session jana. Kama hujaangalia ni vizuri ukaenda kuiangalia. Kulikuwa na watu ambao wameshaangalia jana. Huko mbele kuna mambo kadhaa ambayo nitasema, lakini jana tumehitimisha sehemu ya kwa nini Yesu alikuwa anafanya vile, au kwa nini Yesu alikuwa anafanya mambo ambayo alionekana kama vile against na Mafarisayo, alikuwa kama anapingana nao, au anamuona kama Yesu haelewi sheria, au walikuwa wanamuona Yesu kama mvunja sheria, na wametafuta mara nyingi namna ya kumshtaki, lakini hawakuweza kumshtaki. Na mara nyingi sana wamekuwa wakitumia sheria ya Musa kuona Yesu atarespond vipi, lakini Yesu akawa na a bit different response. Kulikuwa na maana kubwa sana, na nimesema mambo kadhaa ya kwamba Kristo anaonyesha kwamba yeye ndio mwisho wa sheria, na baada ya mtu kufika kwake anahesabiwa haki kwa imani, sio kwa matendo ya sheria. Kwa kila mara mtu anapohukumiwa kwa sababu ameshindwa kuitimiza sheria, ni dalili ya kwamba anamhitaji Kristo. Kwa hiyo tukaonyesha jana ya kwamba kama Kristo ni mwisho wa sheria, na Paulo anamwandikia Timotheo ya kwamba sheria ni njema na sheria ni kwa ajili ya, sio kwa ajili ya mtu wa haki, ila ni kwa ajili ya watu wasio wa haki, watu ambao tabia zao zimetajwa pale ambazo ni nyingi sana. Kwa hiyo tumeona kwa uwazi mkubwa lengo la sheria ni nini, na kuna changamoto kadhaa ambazo nataka kuziaddress leo zikusaidie tunapoenda huku mbele kwa ajili ya kujenga imani yetu juu ya ile kweli ndani ya Kristo. So we are so proud of what God is going to do leo, na I'm excited already. Ninajua kuna mambo ambayo Mungu atazungumza na wewe, itakusaidia wewe kama mtumishi wa Mungu, itakusaidia wewe kama mwamini, lakini pia ambaye anamtumikia Mungu. Kwa sababu mimi naamini kila mwamini ni minister. Inatofautiana tu, wengine wana ofisi, wengine hawana ofisi, wengine ndio kama wakina Paulo, wengine ndio hivyo. Lakini kwa namna yoyote ile sisi wote ni watumishi wa Kristo. Na kwa mazingira haya kuna nafasi ya sisi kujua namna hata ya kuambia wengine injili ya Yesu Kristo. This is very important. Na tunakutana na maswali mengi sana, na huko mbele nitakuwa najibu maswali mengi sana ambao wengine hawaandiki hapa, wananifuata inbox na kuniuliza. So tutakuwa na muda wa kuyajibu pia hayo maswali huko mbele kabla hatujarudi kwenye break yetu ya huko siku kadhaa. Nafikiri siku 5 zijazo tutakuwa na a bit of break. Wow. Kwa hiyo niseme tu mambo machache. Kwa hiyo jana tukaona kwamba Kristo alikuwa anafanya mambo ambayo sheria ilikuwa haiwezi kufanya. Hii ni kuprove lengo la yeye kuja. Lengo la yeye kuja ni kuja kufanya lile ambalo Torati haiwezi kufanya. Ndicho ambacho tumekiona kwenye Warumi 8. Yale yasiyowezekana kwa Torati, Kristo alikuja kuyawezesha au alikuja kuyafanya. Iko wazi kabisa kwenye maandiko, you don't struggle to see it. Ukianza tu kusoma Warumi 8, mwanzoni tu pale mbele unaanza kuona mambo ya ajabu juu ya Kristo. Anasema yale mambo ambayo anasema kwa sababu maana yale yasiyo, mstari wa 3, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe, kwa kumtuma mwanawe mwenyewe, kwa kumtuma mwanawe mwenyewe powerful. Kwa hiyo mwana anayetamkwa hapa ni Yesu Kristo, kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili wa dhambi, maana yake kama mwanadamu, in the flesh, na kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya dhambi Mungu alihukumu dhambi katika mwili wake. Kwa nini alikuwa anafanya hivyo? Ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu. Angalia, Ndani ya Yesu Kristo, angalia Mungu alivyokuwa anafanya jambo la ajabu sana. Ndani ya Yesu Kristo ndo dhambi ilipohukumiwa. Alafu ndani ya miili yetu torati inatimizwa. Maana yake torati ilikuwa ina demand nyingi sana, lakini ndani ya Yesu Kristo Mungu alihukumu dhambi. Kwa nini alihukumu dhambi? Kwa sababu torati au sheria ilikuwa inafunua dhambi. Ilipofunua dhambi, Yesu alichokifanya cha ajabu sana ni kwamba alikubali kufa kama mwenye dhambi ili sisi tuonekane wasafi kwa sababu ya kufa kwake. Kumbuka siku zote Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 21. Yeye asiyejua dhambi Mungu alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu ili sisi tupate kuhesabiwa haki kwa ajili yake. Wakati gani ambapo Yesu alifanywa dhambi? Ni pale ambapo alikubali mateso, akaenda msalabani, akafa kama mwenye dhambi. Yet hakustahili kufa kama mwenye dhambi kwa sababu tunajua hakutakiwa kufa. Lakini yeye ambaye hata dhambi hakujua, no relationship with sin, ambayo ni Yesu, hakuwa na uhusiano wowote kabisa na dhambi. Kilichomtokea ni kwamba alikufa huyo mtu ambaye hakuwa na relationship yote na dhambi, akafa. Akafa kama mwenye dhambi, yet hakuwa na dhambi. Maana yake alichukua hukumu ya mtu mwingine. Mtu huyo mwingine ambaye Yesu alichukua hukumu yake ni mimi na wewe. Kwa hiyo demand ya sheria ni kwamba kila mtu atakayevunja sheria au kila mtu aliye chini ya sheria yuko chini ya laana. Kwa hiyo alitakiwa ahukumiwe, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Yesu akakula mshahara ule wa dhambi, akapata mauti. Alipofufuka akatuambia nyie mko free kwa sababu ya kifo changu. Kwa alikufa kama sisi, lakini alipofufuka akafufuka kama sisi. Kwa hiyo sisi tunaambiwa ya kwamba alichokifanya ni kwa ajili yetu. Yaani kama vile baba yako kwenye nchi hii ulitakiwa uzaliwe na deni, lakini baba yako akalipa hilo deni. Kwa hiyo wewe mtoto ulipozaliwa huku unashangaa mbona sidaiwi? Unaambiwa kwa sababu baba yako alilipa deni. Kwa hiyo ukianza kusema nina deni ni kwa sababu haujui alilolipa baba yako. Bwana asifiwe. Kwa hicho ndicho ambacho Yesu alikifanya. Kwa hiyo maagizo ya Torati yalitimizwa ndani ya Yesu Kristo. The law had a requirement which Jesus fulfilled. The law demands, Jesus supplies the demand of the law. Kwa hiyo imetumia tu principle ya kiuchumi ya demand and supply. The law demanded death, Jesus died. The law demanded death, Jesus died. The law demanded death, Jesus died. Nataka uelewe hiyo vizuri na ikae kwenye kichwa chako na moyo wako usikie kabisa unavyoongea. You can talk wakati uko hapo. The law demanded death, so Jesus died. So we are free from the law. Nimetumia Kiingereza. Sheria ilihukumu wanadamu wote wa kwamba wanastahili kupata mauti. Yesu akapata mauti kwa niaba ya wanadamu wote. Nisikilize vizuri. Sheria ilidemand mauti. Yesu akafa, maana yake akafulfill demand ya sheria. Akafa kama mvunja dhambi. Akafa kama aliyekosea. Kwa hiyo kilichotokea ni nini? What happened now? Cha ajabu ni kwamba yani Yesu alipokuwa, yani ngoja nikwambie hivi, tuitakiwa na sisi tupate aibu kwa sababu ya dhambi zetu. Tuitakiwa na sisi tuende msalabani. Tuitakiwa na sisi tufe. Tuitakiwa na sisi tushinde dhambi kwa kufa na kufufuka. Yet Mungu kwa rehema zake akamruhusu Yesu afe. Akamruhusu Yesu afe. Akapigwa, akateswa, akafa kwa ajili yetu, sio kwa ajili yake. Maandiko yanasema Mungu alikuwa ndani ya Yesu Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake ili asiwahesabie tena dhambi, asiwahesabie tena makosa. Nimesema siku zote na nitasema mara zote wakati wowote mpaka kila mwamini atakavyoelewa, until all have heard and believed and understood that, ya kwamba Kristo alichokifanya ni kwamba Mungu, kila mara Mungu anapokutazama ndani ya Kristo, maana yake mwamini huyu ndani ya Kristo anasema huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Huyu mwanangu mpendwa niliye. Kwa akimuona Shemeji, akimuona Dawson, akimuona Frankie, akimuona Ima, akimuona Beatrice, wote ambao ni waamini, akimuona anasema huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Kwa nini? Sheria iliyokuwa inaleta hasira imekuwa fulfilled. Kwa Mungu hana sheria ya kumhukumu mwamini kwa sababu mwamini hayuko chini ya sheria. Kwa kila mara mwamini akisimama mbele ya Mungu ni perfect, ni sanctified, ni holy, ni unique, ni separated, ni son, ni mrithi, ni heir.
Amepokea yote, ni mwema, ni mtakatifu. Ndivyo ambavyo anavyomuona Mungu mtu huyu aliye ndani ya Yesu Kristo. Kwa qualification ya Mungu kukuona msafi ni imani iliyo nayo juu ya kazi kamilifu aliyoifanya Yesu Kristo. Know that hakuna ukamilifu mwingine popote. Tutajitahidi, tutapambana, lakini hatutakamilishwa kwa namna yoyote, kwa sababu ukamilifu wote wa Mungu uko ndani ya Yesu Kristo. Na ni kitu cha ajabu sana, kila mara naposoma hivi ni kama vile nasoma kitu kipya. Juzi nilikuwa nasoma quotation moja ya Martin Luther, yule ambaye Waluteri wamechukua Uluteri kutoka kwake, maana yeye hakuwa Mluteri, alikuwa anaitwa Martin Luther. Kwa Lutheran ni watu wanaomfuata Martin Luther. Martin Luther alisema kitu cha ajabu sana. Akasema neno moja, akasema every day I teach my people about righteousness by faith because every day my people forget it. Anasema kila siku nafundisha habari za haki kwa imani kwa sababu kila siku watu wanasahau. Unajua kwa nini wanasahau? The system of the world. Ukipita actually unaweza ukapita makanisa mengi wanafundisha righteousness according to the law, kwa matendo ya sheria, the works of the law. Unapita mtaani kila kitu ni if you do this you get that, if you do this you get that. Ukifanya ndo unapata, ukifanya ndo unakuwa. Ndio mambo ambayo kwa ulimwenguni ukiangalia kwenye news habari ni kwamba ukifanya hivi unapata hivi, ukifanya hivi unapata. Hakuna ile kitu ambacho ukiamini unapata, which is contrary to the world. Mungu ameoperate tofauti. Ndio maana anaitwa Mungu. Anaitwa Mungu kwa sababu mwanadamu hawezi kufikia kile ambacho yeye anakifanya. Mwanadamu hawezi kufikia kile ambacho anaweza kufanya. Mwanadamu anatakiwa tu kupokea kwa rehema zake, kupokea kwa neema yake kile ambacho Mungu amekipanga. Nobody qualifies. Ndio maana jana nikakukumbusha habari za wale watu ambao walienda mbele za Yesu wakamwambia, tulitoa mapepo kwa jina lako, tulifanya unabii kwa jina lako, tulitabiri kwa jina lako, tuliponya wagonjwa kwa jina lako. Akamwambia vipi? Tokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwa nini matendo mema? Kutoa mapepo ni kitu kizuri. Kutoa pepo ni kitu kizuri. Well, hata mimi natoa pepo. Kutoa unabii ni kitu kizuri. Hata mimi natoa unabii. Kutoa asemaje, kufanyaje? Na kuponya wagonjwa ni kitu kizuri. Hata mimi naponya wagonjwa. But nikisema tu maneno hayo mbele za Mungu, nimeshaondoka kwenye nafasi ya wana. Actually, ni kwamba siujui wana, sijawahi kuwa mwana. Sasa mwana kama yule mwana mwingine aliyebaki nyumbani kati ya wale wana wawili, hawajui mahusiano na baba kwa sababu kila siku anajitahidi kufanya mambo ili wahesabiwe haki. Yet hayo yanaitwa matendo mafu. Matendo mafu ni nini? Matendo mafu, ndio maana damu ya Kristo pia inatutakasa na matendo mafu. Nenda kasome kwenye Waebrania. Matendo mafu inachokifanya ni nini? Inakufanya wewe ufanye mambo mazuri, utafute kuhesabiwa haki mbele za Mungu. No, no. Paulo anasema mambo hayo yana faida. Matendo mema yana faida. Lakini tukitumia mbele za Mungu kudai haki, kudai kuhesabiwa haki, kudai kutakaswa, kudai kufanywa wana kwa kutenda. In fact, hata baba yako hakuiti mwanao kwa sababu umefanya jambo. Anakuita mwanao, mwanangu kwa sababu umefanya, kwa sababu umezaliwa. Ndio maana sisi tumezaliwa mara ya pili. Being born again is being born by God, by his word, through the work of Jesus Christ. Kwa being born again, that's the meaning of it. Ndio maana yake. Kwa unazaliwa unakuwa mrithi ndani ya Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Hicho ni kitu cha muhimu sana kujua. You don't qualify kwa baba yako ili uweze kufanywa mwana. No. You just receive by birth. Birth ndani ya Kristo nini? By believing. Kwa kuamini alichokifanya Yesu. Unakubali ya kwamba wewe ni kiumbe kipya ndani ya Yesu Kristo. Hakuna either umetahiriwa au hujatahiriwa. Maana yake either unafuata sheria au hufuati sheria. Wewe ni kiumbe kipya ndani ya Yesu Kristo na wewe ni mwana wa Mungu. Hiyo ndio base ambayo I had to remind you every day. Every day. Kila siku ni muhimu sana. Hiyo ndio base ya gospel. Kwa sababu Kristo amefanya kazi kubwa sana, hatuwezi kudharau kazi ya Kristo. Actually, ukitaka kuheshimu kazi ya Kristo, kama unaheshimu sheria kweli, ni kukubali kumwishia Kristo. Ndio namna pekee ya kuheshimu sheria. Kwa njia ya kuheshimu sheria ni kumwishia Kristo. Yaani namna ya kuheshimu sheria ni to live for Christ. The day you decide to live for Christ, wewe ni respecter of the law. Ni mtu ambaye amesema Jesus, Siwezi kukufananisha wewe au kazi yangu au jitihada zangu na ulichokifanya. Jitihada zangu zote naziweka chini, alafu nakuheshimu wewe. Paulo anasema mambo ya ajabu sana. Anasema mimi ni Mwebrania wa Waebrania. Kama ni Farisayo, ni Farisayo wa Mafarisayo. Kwa habari ya sheria sionekani kama na makosa. Alafu anasema hivi, mambo haya yote nahesabu kama mavi. Kwa nini? Kwa sababu kila akitazama Kristo, akatazama na utendaji wake wa sheria, anasema wow, wow, wow. Hii imenisafisha, hii imeniwezesha, hii amefanya Mungu mwenyewe. You rejoice on that. Inakupa kufurahia kazi ya msalaba. Ndio maana Paulo alikuwa crazy sana kwa habari ya msalaba. Alikuwa, na ngoja nikwambie, alikuwa anapigwa sana na Wayahudi. Kwa nini? Kwa sababu, sikiliza, Wayahudi wanaiamini Torati hata leo. Hata leo. Nikutana na mtu mmoja ambaye ni yuko kwenye religious Judaism, akasema, unajua nyinyi wa Kristo sana mnakubali eti mtu mwingine afanye mambo eti muhesabiwe haki kwa huyo mtu. Kwa nini msijitahidi mwenyewe kumpendeza Mungu? Kwa wanamuona Yesu kama a little person, mshikaji fulani tu amazing kama mimi tu. Lakini mbona alikuwa mshikaji tu wa kawaida? Kwa hawamchukulii kama Mungu, hawamchukulii kama mtu ambaye alikufa kama sadaka kwa ajili yetu. Wanamchukulia kama mshikaji tu wa kawaida. Kwa hawaelewi. Kwa hiyo hiki ambacho sisi tunakifaidi, wao wanaona kama vile tunakosea. Wanaona kama vile sisi tunachemsha. Paulo anasema no, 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 no. Ndio maana ngoja nikuonyeshe kwa nini sasa watu wengi wanapata shida wanapohubiri injili ya kweli. Ngoja nikuonyeshe Matendo ya Mitume 21. Utashangaa kuna kitu cha ajabu kilichotokea. Matendo ya Mitume 21. Paulo alienda kuhubiri Bwana. Kahubiri huko kote, kaenda kufundisha habari za Kristo. Akaacha kufundisha habari za Musa. Wayahudi waliokuwepo Asia wakawa wanamsikiliza. Akasema huyu mshikaji kakimbia kule Yerusalemu, kaja huku kufundisha habari za ajabu ajabu. Wanaona habari za ajabu. Ndio maana Paulo anasema hivi, habari za wokovu, neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini sisi ni nguvu ya Mungu. Yes, ni nguvu ya Mungu. Kwa nini? Alimfufua Kristo kutoka wafu. Lakini akamaindika sana. Ngoja nitakuonyesha baadhi ya mambo. Kwa alienda Yerusalemu, ngoja tusome kwenye Matendo ya Mitume 20 kuanzia mstari wa 17. Tulipofika Yerusalemu, wale ndugu wakatukaribisha kwa furaha. Actually, kuna kanisa lilikuwa la Yerusalemu ambao tayari walikuwa na hangover ya Torati. Yaani walikuwa wanamtaka Yesu kidogo, wanamtaka Musa kidogo. Walikuwa wanataka kuhesabiwa haki kwa sheria, lakini kwa imani, lakini wanataka pia wahesabiwe haki kwa matendo ya sheria. Kwa wakawa wanachanganya mambo. Walipofika Yerusalemu ikawaje? Hata siku ya pili Paulo akaingia kwa Yakobo pamoja nasi na wazee wote waliokuweko. Hapo pamoja nasi maana yake Luka anaongea pamoja nasi, mwandishi Luka. Na wazee wote walikuwako. Na baada ya kuamkua, maana yake kuamkia au kutoa salamu, akawaeleza mambo yote moja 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 Mungu aliyotenda katika mataifa kwa huduma yake. Paulo anatoa ripoti kwa huko Yerusalemu. Na walipofika wakamtukuza Mungu, wakamwambia, ndugu yetu, unaona jinsi Wayahudi walioamini walivyo elfu nyingi? Unaona eh? Wanamwambia hata huku mjini na sisi tumepiga injili. Angalia Wayahudi walioamini ni wengi, maelfu. Anasema nao wote wana wivu sana kwa ajili ya Torati. Ngoja nikuchekeshe sasa. Yerusalemu kulikuwa na waamini. Lakini hao waamini wamemwamini Yesu Kristo, ila wana wivu kwa ajili ya Torati. Wanasema no, na tushike na Torati. Kumbuka kikao cha Yerusalemu. Kikao cha Yohana, nani, Matendo ya Mitume 15. Waliita kikao. Wanasema no, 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 no. Hatuwezi tu tukamwimpress Yesu, tumuongeze na Torati. Hiyo ilikuwa ni vita ambayo Paulo alikula kote. Hata Yakobo alikuwa na hangover. Petro alikuwa na hangover. Paulo alipona kitambo sana. Naambia mambo deep kidogo. Paulo hakupona hangover ya Torati. Yakobo hakupona hangover ya Torati. Ndio maana simchukii mtu yeyote wala sishangai mtu yeyote ambaye anateseka na kutoacha Torati. Kwa nini? Kwa sababu it take grace to accept grace of God. Inahitaji neema kuielewa neema ya Mungu. Mimi mwenyewe niteseka sana. Nikisikia mtu anazungumza haki kwa imani, nasema huyu atakuwa mvivu huyu. Kwa nafikiria maisha ni kujitahidi.
Mpaka kwa Mungu ni kujitahidi. Ni vizuri mtu afanye kazi kwa bidii, kazi za kujituma na nini, lakini kwa habari ya kuhesabiwa haki hamna jitihada ya mwanadamu itakayofua dafu. I blocked some people. Boom. Sitaki mtu anifuatilie. Naona watu wanafundisha vitu vigeni. Unaona kabisa ni mstari ila inagoma. Ukisoma tu inagoma. Ndio maana kuna mtu akiingia hapa akisikiliza tu kidogo, akisikia hata neno neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu, akisikia tu anajisikia kufunga nani. Ndio maana watumishi wengi hawataki kusoma nyaraka za Paulo. Watumishi wengi wakiwa wanahubiri watamsoma Isaya, vitu ambavyo hata hawavielewi. Watamsoma Musa, watasoma hata Walawi hawasomi kwa sababu kuna sheria nyingi na hawawezi kufanya na hawazielewi, kwa hiyo wanaziruka. Wakienda mbele watasoma kidogo wakina Ezekieli, wakina Nahumu, wakina Hagai, yet hawakuwahi kuelewa. Wengi sana wanaenda kusoma habari za Daudi, yet hata zaburi za Daudi hawataki kuzielewa. Kwa nini tunasoma hivyo? Kwa sababu kama tusipoelewa epistles, barua au nyaraka alizoandika Paulo, hatuwezi kuelewa kweli kabisa ya Kristo. Kwa nini? Ngoja niwaambie siri. Kwa sababu Yesu kwenye Agano la Kale amefichwa. Ni lazima kuwe na namna ya kutafsiri kama ambavyo nimekuwa nikutafsiria na kusomea maandiko ya Agano la Kale na maandiko ya Agano Jipya. Hiyo ndio namna ya kusoma maandiko. Ukisoma kitu kwenye Agano la Kale na huwezi kurefer it kwenye New Testament writings, lazima utapata shida. Kwa lazima tujue namna ya kureconcile Agano Jipya na Agano la Kale, maandishi ya Agano la Kale na maandishi ya Agano Jipya. Kwa ngoja nikufundishe kitu cha ajabu leo ili hata mimi nisipokuwepo uweze kusoma Biblia kwa urahisi. Sikiliza nikwambie. Mwanzo mpaka Malaki, ndani yake kule kuna ufunuo mkubwa wa Kristo, lakini umefichwa, concealed. Iko kwa mfano wa picha, maelezo, figures, baadhi ya watu, typologies, vitu ambavyo vinafanana. Kuanzia Mwanzo 1 mpaka Malaki 4 vipo. Kwa hapa ukisoma lazima upate nafasi ya kutafsiri, kwa sababu kule ziko encoded. Lazima tujue kudecode, na decoder zipo. Kuna namna ya kufungua mambo yaliyofichwa ya Mwanzo mpaka Malaki. Am I teaching somebody how to read the Bible today? Kwa nakufundisha namna ya kusoma Biblia yako vizuri sana, ili hata shemeji asipokuwa live leo, you can still read your Bible na ukaelewa. Namba mbili, kutoka Mathayo, nikwambie vizuri, kutoka Mathayo mpaka Yohana ni events za Yesu akiwa katika mwili wake. Kule ndani kuna mchanganyiko wa neema ya Yesu Kristo na Torati. Maana Yesu alikuwa anaongea na Mafarisayo, anaongea na wanafunzi, anaongea na mataifa, anaongea na mkusanyiko wa watu. Yet kuna jicho unahitaji pia ku decode mambo ambayo yako encoded kwenye vitabu vile vya Injili, ambayo ni Yesu kabla hajafa imeandikwa, kabla hajatimiza kile kilichomleta. Kwa kuna vitu kule wengine wakisoma wanachanganyikiwa, wanasema mbona kama inapingana na kweli. No, no, no. Ni lazima tujue namna ya kusoma pale. Inakusaidia kama unataka kuwa mwanafunzi mzuri wa Kristo. Alafu Matendo ya Mitume inaonyesha jinsi kanisa lilivyoanza na mahubiri yao ya mwanzo yalikuwa ni nini. Sasa huko ndani kuna mambo mengi sana na nimejaribu kukudikodia tangu mwanzo tunapokuwa tunaanza. Ukianza Warumi 1 mpaka Ufunuo utaona mambo ya ajabu sana. Pale sasa ni kiumbe kipya anakuwa revealed. Kiumbe kipya maana yake nini? Yesu akiwa amefufuka na matokeo ya kufufuka kwake. Kwa hiyo maelezo ya mambo yote yaliyo kwenye Agano la Kale yameelezwa vizuri sana na mitume kwenye nyaraka zao. Paulo akiwa anajiita mjenzi, mjenzi mkuu, mjenzi mkuu, mjenzi mkuu, mjenzi mkuu. Kwa nini? Kwa sababu kuna revelation ambayo alikuwa nayo, hata Petro alikuwa anagwaya, hata Yakobo alikuwa anagwaya. Ndio maana ukiona hapa Yakobo anapata shida. Sehemu nyingi Petro alipata shida kwa ajili ya Paulo, kwa sababu Paulo alikuwa na revelation ya haki ambazo hao wengine hawakuwa nayo. So a lot of people were struggling. Hata kanisa la Yerusalemu lilipopokea kweli ya Kristo wakachanganya na ya Musa, ikawa shida. Wakaenda kuhubiri kwa Wagalatia, wakawachanganyia sumu kule kule. Paulo ameenda kuhubiri kwa Wagalatia, anaondoka, anakuta vimeo vimeanza kutokea, anapata taarifa, anaandika barua, anaandika waraka wa Galatia. Nenda kasome Wagalatia uone. Anaandika kuwaonya, mbona mmemwacha Kristo namna hii? Mmeelekea kwenye hadithi za kibinadamu, anaziita hadithi.
Aza hadithi kwa nini? Kwa sababu ni watu tu wanapeana hadithi, haiwezi kumwokoa mtu. Haleluya. Mtu anaanza kuambiwa ili uokoke lazima utahiriwe. Ili uwe umeokoka lazima uache kula baadhi ya vyakula, usile nguruwe, usile nini. Akasema you guys hamkuelewa kabisa nilichokuwa namaanisha pale, Musa alichomaanisha kule. Kwa ghafla mtu anajikuta guilty tena. Ndio maana Wakristo wengi leo wanajikuta kama hawana uhakika na Mungu, hawana uhakika na mbingu, hawana uhakika na wokovu. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kupokea, unajua tunapohubiri mkutano wa nje tunahubiri kweli sana. Tunajitahidi sana kuambia watu njoo kwa Yesu ulivyo atakusamee. Ukifika ndani sehemu na zamani ndani tunawaambia bado. Bado. Why? Kwa nini tunafanya hivi sisi watumishi wa Mungu? Tunafanya hivi kwa sababu tunataka kuwa control. Sikiza nikwambie. Lengo la Torati, mtu ambaye anamfundisha muamini Torati anataka kumcontrol. Anataka amtie hofu, kwa sababu bila hofu huwezi kumcontrol mtu. Ukimuonyesha kwamba wewe ulivyo umetosheka, Mungu anakutoshea, unahisi ya kwamba atakuwa huru sana. Atakuwa huru sana. Lakini huu uhuru ambao Wakristo wanahitaji ndicho kitakachowasaidia washinde dhambi, ndicho kitakachowasaidia wamwishie Mungu, ndicho kitakachowasaidia waombe vizuri, ndicho kitakachosaidia watoe sadaka vizuri. Huu uhuru ndio utakaofanya wawe Wakristo halali na Wakristo halisi. Unaona? Tukiwafunga kwenye mazingira ya kwamba wajione hawajakamilika, kila siku watakuwa wanatafuta ukamilifu, na tutawa enslave, tutawafanya kuwa watumwa watumishi hao wa Mungu na wana wa Mungu. Watakuwa watumwa. Hiyo ndio inaitwa religion. Religion inakupa sheria nyingi ambazo zinakufanya uwe mtumwa wa kutafuta jitihada mbele za Mungu. Sasa mtumishi, mimi sitakuambia mimi ndio nakutumikisha. Nakwambia umemkosea Mungu, unamkosea Mungu, unamkosea Mungu. Ili kwa sababu wewe unapomuogopa Mungu nitumikie mimi au utumikie institution yangu ya maybe Global Family Gathering Ministry au labda another ministry. Huwa tunachanganya. Na ndo maana mara nyingi sana wakati nafundisha habari hizi watumishi wao wananiattack na kusema no, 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 no. Ukiwafundisha watu hivi watakuwa sio watoaji. Nawaambia akiacha kutoa baada ya kufundishwa kweli hakuwahi kujua kweli. Akiacha kufanya kazi kwa bidii baada ya kujua kweli alikuwaga mvivu tu siku zote. Alikuwa tu hajulikani. Na kipimo halisi cha muamini halisi ndani ya Mungu ni pale ambapo unamfungua vifungo vyake vyote. Sikiliza. Hakuna raha nzuri kama kumuona mtu anamfuata Mungu bila vigezo na masharti. I just love God. Anaenda kanisani kwa sababu anampenda Mungu. Anatoa sadaka kwa sababu anampenda Mungu. Sio kwa sababu anaogopa. Ikifika hatua hiyo tutakuwa na Wakristo waliokomaa. Sasa kwa sababu wengi hawaelewi, ndio maana watu baadaye itafika sehemu vita collapse vitu vingi. Kwa nini? Kwa sababu when Christ is not preached, kila kinachojengwa kita collapse, hata kiwe na jina kubwa kiasi gani. Kwa sababu ukibuild anything ni sawa na kujenga mnara wa Babeli. It will come down. It will come down. Maana hakuna mtu atakayemfikia Mungu kwa jitihada zake kama kujenga mnara wa Babeli. No, no, no. Big no. I can take a bullet for this. Hii hapo mimi niko tayari kupigwa risasi for that. Niko tayari kupoteza vyote kuelezea just that. Hata kama nikiwa naongea na mtu mmoja, I'll say that. I'll say that. Very important. Hata kama nikibaki na follower mmoja tu Facebook, I'll keep saying that. Kwa sababu hiyo ndio inayotengeneza genuine Christian. Miaka 10 ijayo nchi itabadilika. Nasema kabisa. As a man of God. Miaka 10 ijayo mambo mengi yatabadilika. Watu wengi watakuwa na vitu vingi sana ambavyo vinawahakikishia usalama. Kama hawakuwa na Kristo, they will stop even going to church. Nchi ambazo watu wameacha kwenda kanisani ni kwa sababu walihubiriwa vitu vingine ambavyo walivyovipata wakaona hamna kitu hapa. Kwa mfano, kama uliwatia hofu, ikafika sehemu wakaondoa mazingira ya hofu, unajua maana yake nini? Wataondoka nje ya kanisa, wataenda kufanya mambo mengine, kwa sababu ulikuwa unawatia hofu. Hawakuwahi kuwa na mahusiano na Mungu. Lakini mtu mwenye mahusiano na Mungu hawezi kuondoka hata teknolojia ikibadilika. Kama ulikuwa unawaambia njoo kwa Mungu ili ufanikiwe, siku wakiwa matajiri wakatajirika, kitakachotokea unajua ni nini?
Tukiwaambia wakitajirika tu, kwa mfano nchi zilizoendelea kila mtu ana magari yake, ana biashara zake, mambo yamekaa vizuri, mabilioni yako benki. Unajua what happened? They leave the church. Niende kufanya nini? Sihitaji msaada wa Mungu. Kwa nini? Hatukuhubiri ile core, ile injili yenyewe ambayo inamfunua Kristo, kwa sababu injili anahitaji maskini, anahitaji tajiri, anahitaji mtumwa, anahitaji boss, anahitaji mzee, anahitaji kijana, anahitaji kila mtu. The real gospel haiangalii nani. Lakini if tukiweka gospel like a certain thing ambayo haitokei na kazi kamilifu ya Yesu Kristo, it will become nothing. Tunakuwa tuna build nothing. Tutakuwa tunajenga vitu ambavyo haviwezi kulast. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa nikawa najiuliza baadhi ya maswali ambayo ni muhimu ni address. Na ngoja nikwambie tu, Paulo mwenyewe alipomtuma Efeso, alipomtuma Timotheo Efeso, alimwambia mambo ya ajabu. Ngoja tuone leo alichomwambia. Wow, ambacho ndicho ambacho na sisi tumeambiwa indirectly. Alimwambia mambo ya ajabu sana. Haleluya. Kwenye waraka wa Paulo alituma kwa Petro, kwa Timotheo. Timotheo alikuwa wa Efeso hapo wakati anaongea naye. Baada ya salamu, hey, mwanzo kabisa angalia salamu. Imagine unamwandikia askofu wa Efeso message, salamu alafu onyo. Ngoja nisome hiyo salamu. Anasema hivi: Paulo mtume wa Yesu Kristo kwa amri ya Mwenyezi Mungu, kwa amri ya Mungu Mwokozi wetu na Kristo Yesu taraja letu. Anasema hivi, kwa Timotheo mwanangu hasa katika imani. Actually sijawahi kuona Paulo akimuita mtu spiritual son, baba wa kiroho. Siku zote anamuita baba katika imani. Nitakuelezea siku moja kwa nini baba katika imani na sio baba wa kiroho. Kuna tofauti wa baba katika imani na baba wa kiroho. Baba wa kiroho ni Mungu. Mungu ndiye aliyetuzaa kwa roho yake. Kwa baba wa roho zetu ni Mungu. God get birth of us. Lakini baba katika imani ni mtu aliyekuzaa katika imani. Kuzaa katika imani maana yake aliyekutrain the ways of faith, aliyekufundisha imani. Huyo anaitwa baba wa kiroho, baba wa imani, sio baba wa kiroho. Hakuna sehemu yoyote maandiko yameandika neno baba wa kiroho akimaanisha mtumishi aliyeko juu yako anayekufundisha neno. No, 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 no. Baba, angalia, anamuita Timotheo, anamuita mwanangu katika imani, Tito anamuita mwanangu katika imani, Filemoni na wale wengine wote wanaitwa wana katika imani. Marko anaitwa mwanangu katika imani. Hakuna baba wa kiroho. Sasa ngoja nikwambie, the gospel shapes our language. Tunaposoma injili tutumie maneno yaliyo kwenye injili kusema injili. Yani if it doesn't say so, don't say it. Kama imeandikwa baba wa imani, useme baba wa kiroho, sababu tayari inaharibu definition. Watu wengine wameanza kuulizana maswali siku hiyo. Kwa kama baba yako wa kiroho akifa, maana yake unakuwa nani? Unakuwa yatima wa kiroho. No, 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 no. No, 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 no. It doesn't mean that. Watu ni kwamba hawaelewi. Baba katika imani ni mtu aliyekuzaa katika imani. Hiyo ni simple kabisa. Hata akifa atakuwa tu baba katika imani kwa sababu ndiye aliyekuintroducia faith. Bwana asifiwe. Sasa anasema kwa Timotheo mwanangu hasa katika imani, neema na iwe kwako na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Mstari wa 3 anaanza kitu. Anasema kama vile nilivyokusihi uko ukae Efeso. Kwa hiyo alimwacha kama mtumishi atakayehudumu kanisa la Efeso. Kwa kanisa la Efeso lilikuwa chini ya Timothy. Anasema nilipokuwa nikisafiri kwenda Makedonia, ili angalia kitu cha kwanza alichomwambia, uwakataze wengine wasifundishe elimu nyingine. Kwa akamwambia piga msumari, mtu akisimama tu akifundisha any other thing in the church, mwambie mlango hapa. Don't. Don't. Kwa nini anasema wala wasiangalie hadithi za nasaba zisizo na ukomo ziletazo maswali, wala si madaraka ya Mungu yaliyo katika imani. Unaona, madaraka ya Mungu yaliyo katika imani. Basi ufanye hivyo. Anamkumbusha, I told you, number one, don't let any other person teach any other thing. Wasihubiri hadithi za kizee mbele ya waamini.
Waamini hawahitaji hadithi, wanahitaji mambo yatakayowajenga katika imani. Anasema hivi, walakini mwisho wa agizo hilo ni upendo utakuwa kwa moyo safi na dhamiri njema na imani isiyo na unafiki. Kwa anasema kwenye ile agizo nakwambia, kwa sababu handle this with love. Handle hiyo with love. Lakini kufanya in love sio, haimaanishi uruhusu. Say it in a lovely way. Yani sema ukiwa na tabasamu. My brother we, hicho kitu sihubiri hapa. Hicho kitu waamini hawahitaji. Hicho kitu hakimfunui Kristo. Hicho kitu piga chini. Mambo gani hayo? Wengine wakiyakosa hayo wamegeukia maneno ya ubatili. Angalia, wanasema maneno haya ni maneno ya ubatili waliogeukia. Maneno gani? Wapenda kuwa walimu wa sheria. Umeona anachosema Paulo, ambaye yeye mwenyewe alikuwa farisayo wa mafarisayo. Imagine baada ya kuongoka anachokisema. Wao watu ambao ni wanafundisha uongo wanapenda kuwa walimu wa sheria. Alafu anasemaje? Ingawa hawayafahamu wasemayo wala mambo wayanenayo kwa udhabiti. Kwa hiyo wanafundisha sheria lakini they don't know function of the law. Kwa wanakuja wanafundisha kwenye kanisa kufunua sheria ya Musa badala ya kumfunua Kristo, kwa sababu they don't know it. They don't know what the function of the law. Lakini huku anapiga shule anasema hivi, lakini twajua kuwa sheria ni njema. Uwema wa kitu uko kwenye matumizi yake sahihi. Kwa mfano, kuna watu wanasemaga bangi ni mbaya. Nawaambia no, bangi ni sio mbaya. Bangi ni mbaya ukivuta ikakuathiri. Bangi na matumizi yake. Mungu alivyoumba akasema ni chema. When you use, you miss, asema hivi, abuse is misuse. Kuuse beyond the purpose or not according to the purpose or against the purpose. Kutumia nje ya kusudi. Hata sheria ikitumika nje ya kusudi inakuwa mbaya, lakini sheria ni njema ikitumika ilivyo sawa. Ikitumikaje? Kwa haifai, asema kama mtu akitumia ilivyo halali, akilifahamu neno hili. Concept ya kwanza anayotaka kujua ni kwamba sheria haimhusu mtu wa haki, bali waasi, wasio wataratibu, makafiri na wenye dhambi. Anaendelea kuwataja wasiomcha Mungu, wanafiki. Anasema hiyo ndio kazi ya sheria. It's not for a believer. Kwa anasema hivi, hawa watu hawajui wanachokisema. Stop them. Tell them not to teach it. Kwa ndicho alivyomwambia Timotheo, ndicho alipomwambia Tito, akamwambia no, no. Watu waamini wanatakiwa kufundishwa kazi aliyofanya Kristo, kwa sababu hapo ndipo watakapokuwa. Lakini huku anaonyesha hata kwenye Tito anaonyesha kitu cha ajabu sana. Oh, Tito yuko wapi jamani? Tito. Wewe tuonyeshe Tito after tuta Titus chapter 1 na yenyewe nafikiri mstari ya 10. Angalia. Anasema tena hapo kwa Tito 1 mstari wa kwanza mstari wa 10. Kwanza mstari wa 10. Hapa juu anaanza kuzungumzia askofu anatakiwa awe mtu gani? Askofu anatakiwa awe mtu gani? Hapo chini ameeleza karakteristics za asiwe mepesi wa hasira, bali awe mkaribishaji, mpenda wema, mwenye kiasi, mwenye haki, mwenye kudhibiti nafsi yake, mtakatifu, akinena neno la imani kama vile ilivyofundishwa, apate kuweza kuwaonya watu kwa mafundisho yenye uzima na kuwashinda wenye kupinga. Anasema maana kuna wengi, mstari wa 10, maana kuna wengi wasiotii, wenye maneno wasio na maana. Kwa askofu lazima awe na right doctrine. Mwangalizi wa makanisa lazima awe na right doctrine, fundisho sahihi. Akasema kwa maana kuna wengi wasiotii, wenye maneno yasiyo na maana, wadanganyaji, na hasa wale wa tohara. Watu wa tohara ni watu gani? Ni Wayahudi ambao walikuwa wanajiita waamini, yet walishikilia sheria za Musa. Na concept ya kwanza kwenye sheria zao ni tohara. Walipoenda Galatia wakamwambia, mmeokoka nini? Hamjaokoka ninyi, mnatakiwa mtairiwe. Kwa wanataka wafuate sheria za Musa. Kwa akawaambia watu hao wa tohara hawataki kuwa maaskofu. Watu ambao wanazingatia sheria za Musa kuliko kazi ya Yesu msalaba, hawataki kuwa maaskofu, hawataki kupewa nafasi kabisa.
Wanatakiwa wakakae nyumbani kwao, walime na kula chakula. Not standing in front of the church. Not going to talk to people about the gospel. Ameeleza vizuri. Anasema kwa maana kuna wengi wasiotii, wenye maneno yasiyo na maana, wadanganyaji, hasa wale walio watohara, ambao yapaswa wazibwe vinywa vyao. Wanatakiwa wazibwe vinywa vyao. Stop nonsense. What are you talking here? Anasema what are you talking here? Mnafanya nini? Watu wa tohara wanatakiwa hiyo ndio lugha. Ndio waliompa shida nani? Na watu wa tohara ndio waliompa shida nani? Na Paulo walimpa shida sana. Walimpa shida sana. Kwa alipokuwa anaandika kwa Tito na kwa Timotheo alimwambia no, no, stop these guys. Maana wako scattered. Kila sehemu wanaenda. Ndio maana Paulo akasema hao wengine wanasema wanahubiri injili lakini wananitia tu maumivu. They are not preaching the gospel. Angalia anachokisema. Anasema angalia mstari wa 14 ukitaka kujua kwamba ni Wayahudi walikuwa wanaenda kuhubiri Torati kwa watu, kwa Wakrete, kwa Waefeso, kwa Wagalatia. Angalia anachosema. I say mstari wa 14, mstari wa 13, ushuhuda huo ni kweli, kwa sababu hiyo wakemee kwa ukali ili wapate kuwa wazima katika imani, wakomae katika imani, waanze kusema no to the law, yes to Jesus, yes to his grace, yes to the finished work of Jesus Christ. Waanze kusema no. Anasema hivi, ushuhuda ni wa kweli, wasisikilize hadithi za Kiyahudi. Hadithi za Kiyahudi ni nini? Torati. Wayahudi walikuwa na vitabu gani? Pentateuch, Prophet. Pentateuch maana yake ni vitabu vitano vya Musa, Prophet, Psalms, vitabu walivyokuwa navyo na Waamuzi na nini, ndio vitabu walivyokuwa navyo ambavyo hata leo bado Wayahudi wanavitumia. Hawataki kugusa vitabu vinavyomzungumzia Yesu kabisa. Yet anaita hawa Wayahudi, don't let them come to church. Sasa leo ngoja nikwambie, kuna modern Wayahudi kwenye makanisa. Watu wamevaa mavazi ya kipasta, ya kiprophet, ya kiapostles, ya kiinjilisti. They are there but then they don't want Jesus. Imagine tumeenda kanisa kuhubiri sehemu moja, mtu anasema kwa nini mnamhubiri sana Yesu, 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 mistari yote Yesu, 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 Yesu? Kwa sababu we know the value of Jesus. Kama Mungu amezungumza tangu Genesis to Malachi about Jesus, how can I ignore that? Sasa angalia shida, anasema wasikilize hadithi za Kiyahudi wala maagizo ya watu. Anaita maagizo ya watu. Angalia, maagizo ya Musa ni maagizo ya watu. Sema sehemu nyingine anaita ibada ya malaika. Nitakuonyesha ibada ya malaika ni nini. Wakiabudu malaika. Angalia, wanajiepusha na yaliyo kweli. Alafu anaonyesha shida yao ni kwamba wanakuja kuwakataza watu wasile hiki, usivae hiki, usifanye hivi. Anasema hivi, vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwa walio wanajisi. Kwa tayari mtu wa aina hiyo ni mnajisi kwa sababu ya ile injili au ile habari aliyokuwa nayo ambayo sio injili ya kweli. Paulo ikifika sehemu ya injili ya uongo anakuwa very furious. Very furious. Yaani ngoja nikwambie, nenda kasome maandiko yako vizuri. Soma Warumi 1 mpaka Ufunuo. Paulo alikuwa furious na mwalimu wa uongo kuliko mzinzi na mwasherati. Kwa sababu injili mbaya ni mbaya kuliko tabia mbaya. Injili mbaya inaua. It kills the people from believing God. Inawakati kwenye relationship na Mungu, wanabaki kwenye formulas. If I do that, God will be like that. Hawezi tena kuomba vizuri, hawezi kuomba wakati wanampenda Mungu, hawezi kuexpect majibu kwa sababu kila saa wanahisi wamekosea, hawajui kama leo sijui leo nimetoka kazini, sijui kama nimekanyaga mdudu, nimemuua, sijui kama Mungu naomba unisamehe dhambi zangu ninazojua na nisizojua. Is thinking of sin all time kwa sababu you are giving him law all time. Ukimpa mtu sheria wakati wote, anawaza dhambi wakati wote. Hawezi kuoperate vizuri kwenye maisha ya wokovu. Hata wewe sikiliza, nchi yetu ikiwa na sheria nyingi za kubana kwenye kila kitu, huwezi kuwa na uhuru. Ukitoka nyumbani, sijasahau leseni kabla hujaingia kwenye gari. Unaendesha gari, oh, kilomita ngapi hapa? You won't have anything good. You can't relate with government namna hiyo. You always, siku zote unakimbia tu askari barabarani. Siku zote unatafuta tu njia ya kupita. Ndio maana kwa wenzetu wakabadilisha. Hawaweki tochi kukutega labda unakosea.
Wanakuweka tochi kukusaidia usikosee, lakini wengine wanaweka ili ukichemka tu unalo. Kwa hiyo ni kama vile wanakutengenezea mazingira ya kukosea. Na watu wengi wanakosea kweli. So ikikazwa sheria ndivyo watu wanavyokosea zaidi. So that's the function of the law. Na I like the law kwa sababu inafanya kazi yake vizuri. Ndio maana sitaki ichakachuliwe. Kama umeamua kuishi ndani ya sheria, fuata yote. Sio 10 tu, fuata 300, 613. Go and fetch all the laws and apply each and every one. Kwa sababu atakaye kuishi chini ya sheria ni lazima aishike sheria yote. Asema vitu vyote, asema hakuna kilicho safi kwa hao walio wanajisi wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia. Wanakiri kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai. Maana yake if they do any good thing, it doesn't matter. Haina maana yoyote. Kwa nini? Kwa sababu they have lost the way. Wameingilia kwenye wrong door. Mlango halisi ni Yesu Kristo. Mlango halisi ni Yesu Kristo. Ukiingilia kwingine kokote umeshapotea huku unatembea. It is eating a lot of people. A lot of people in the church are not believers. They don't have relationship with God. They are playing formulas. They are trying. Wanajitahidi kumpendeza Mungu, wakati Mungu alipendezwa kupitia Yesu Kristo. Nafurahi kuwaona Wakristo ambao wanamwishia Mungu leo, ambao wanatoa sadaka kwa sababu wanampenda Mungu. They just save people. Wana upendo. Kwa hiyo wanatamani kuona mchungaji amevaa vizuri. I don't tell people to support wachungaji. No, no, no. Nataka nione watu wakisupport wachungaji wao kwa moyo wa kupenda. Kama wanafanya kitu, they doing out of love. Kama wanasaidia yatima, they are doing kwa upendo. Hawafanyi ili waonekane wanafanya vizuri. Wanafanya kwa sababu wanampenda Mungu na wanawapenda watu na wanapenda kusanyiko la Mungu. We do that through that way. Ndio maana hicho ni kitu kikubwa ambacho Mungu anataka kwenye mioyo yao. Hawajui kwamba Mungu anajua hawa watu hawanihongi. Hawa watu ni wangu. Hawa watu wananipenda. Hawa watu wakifanya najua hawatumii kama sababu ya mimi kuwahesabia haki. Wanajua nawapenda free of charge. We can operate that way. Bwana asifiwe. Sijui kama tunaelewana ndugu zangu. Sijui kama tunaelewana. This is very important. Sasa naomba nimalize na mstari wa mwisho. Muda wetu umeenda kidogo. Naomba tumalize na mstari wa mwisho kabla hatujaenda kupumzika siku ya leo. Angalia, naomba nisome kuanzia Wakolosai 2. Nitasoma kwa haraka, mtakuwa mnaona vitu ambavyo nataka muone. Mstari wa 10 anasema hivi, Wakolosai 2. Na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Kwa hiyo waamini wametimilika katika yeye nani? Kristo aliye kichwa na mamlaka. Anasema katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, na kwa kuuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo. Kwa tohara ya Kristo ni nini? Ni mauti aliyokufa Yesu Kristo na kukuumba wewe ndani yake. Hii inaitwa tohara. Tohara ni matokeo ya imani. Hiyo ndio tohara ya Kristo. Kwa anasema hawa watu hawaelewi maana ya tohara. Unajua Mungu anazungumzia tohara ya nje. No, he was talking kwenye Agano la Kale kama typologies, kama examples, kama mifano, kama ramani, kama picha. Tohara ilikuwa ni lugha ya imani katika Kristo. Nao kwa sababu wanasoma Agano la Kale na hawana jicho la Agano Jipya, they don't understand. Kwa anasema tumetahiriwa kwa tohara ya Kristo. Kwa whether mtu ana tohara ya mwili au hana, kwa Kristo ni perfect kama anamwamini Kristo. Ametahiriwa kwa tohara ya Kristo. Anasema ilifanyikaje? Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo. Huu ubatizo huu ni mauti yake. Maana yake kukubali ya kwamba alipokuwa anakufa nilikuwa nakufa pamoja naye. Maana yake nilienda chini pamoja naye, nilizamishwa pamoja naye, nilibatizwa pamoja na Kristo, nilienda ardhini. Ni ubatizo wa mauti. Anasema wakati huo mkafufuliwa pamoja naye. Hiyo ndio tohara, kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Kwa tunapoamini ya kwamba Kristo alikufa, Kristo amefufuka, tunaamini nguvu za Mungu, na hiyo ndio tohara ya Kristo. Kwa mimi shemeji, hata kama ningekuwa sijatahiriwa katika mwili wangu, nina tohara ya Kristo ndani yangu. Kwa nini? Ninaamini nilikufa pamoja naye, nikazikwa pamoja naye, nikafufuka pamoja naye. Maana yake nilipofuka niko kiumbe kipya, sina uchafu wa aina yoyote.
Nimetimilika ndani yake. Anasema na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutotahiriwa kwa mwili wenu, aliyofanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote. Umeona alichokifanya? Kwa alichokifanya, ishara hiyo tohara ni msamaha wa makosa yote aliyotusamehe Kristo. Akatusamehe makosa yote. Angalia alichokifanya mstari wa 14. Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa. Kuna hati iliyoandikwa ya kutushtaki. Nini hiyo? Torati. Hiyo ni hati ya mashtaka iliyoandikwa ya kushtaki watu. Ndio maana Yesu aliwaambia Mafarisayo kwenye Yohana 5. Akasema hivi, wala si mimi nitakayewashtaki. Kwa hiyo Kristo hawezi kushtaki mtu. Wala si mimi nitakayeshtaki, bali Musa mnayemtumaini ninyi. Kwa Musa alichokiandika ni mashtaka, hati ya mashtaka. Maana yake if you don't do that you get that. Ndio mashtaka aliyokuwa anafanya. Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake. Maana pale ambapo sheria ipo na hukumu ipo. Hii ni lugha ya kisheria kabisa. Hukumu ikiwepo maana yake kuna sheria, na sheria ikiwepo maana yake lazima kuwe na hukumu. Kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu. Tunajua kwamba sheria ilikuwa na adui, haikumsaidia mtu yeyote kutengeneza na Mungu, ilikuwa inatengeneza uadui. Akaiondoa isiwepo tena. Yesu akasema it is finished, nimeifia torati ili wao wasiwe chini ya torati. Tumekuwa tukisema hili mara nyingi. I can show a lot of verses mpaka kichwa kitauma nikifungua tu mistari na mistari. Anasema hivi, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Kwa hiyo mashtaka yote yaliyokuwepo ndani ya torati aligongomea msalabani, ili kila anayeamini ahesabiwe haki pasipo torati. Akaigongomea, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo, kwa ujasiri akazishangilia katika msalaba huo. Maana yake alitutoa katika utumwa wa shetani. Maana shetani alikuwa anatumia mashtaka hayo kwa ajili ya waamini, kwa ajili ya Wakristo, kwa ajili ya watu wote. Alikuwa anatumia mashtaka hayo kwa hukumia adhabu. Ndio maana Yesu alifurahia pale, akashinda, akasema it's finished, I've done it, nimemaliza. Akasema nimemaliza. Watu wote wanaomwamini huyu watahesabiwa haki. Akasema basi, angalia, mtu asihukumu ninyi kwa vyakula au vinywaji kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au sabato. Naona anachosema? Kwa sheria ilikuwa inasema watu don't eat this, don't eat that. Fanya, usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, usiabudu Jumapili, usiabudu Jumamosi, usiabudu, usifanye hivi, anasema hivi, fanya sikukuu hii, mwandamo huu wa mwezi. Anawaambia hivi, no guys. Hapana. Anasema mtu asiwahukumu ninyi, mkifanya au msipofanya haimsaidii Kristo chochote. Mwe unaabudu Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Alhamisi, Ijumaa, haimsaidii Kristo chochote, wala haimsaidii mtu yoyote kitu chochote ndani ya Kristo. Anasema mambo hayo ilikuwa ni nini? Kwa nini sasa iliandikwa? Hayo ya Sabato, hayo ya nani, hayo ya usile mbuzi, usile mbuzi, usile nguruwe. Kwa nini yaliandikwa? Hawakuelewa. Paulo anasema maana yake mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Mambo hayo ilikuwa ni lugha ya picha, ni kivuli cha mambo yajayo. Nini yaliyokuwa yanasubiriwa? Nini? Wale walioandika, they were talking about Christ. Kwa kuna lugha ambayo kutokula nguruwe ilikuwa inazungumza kwa habari ya Kristo. Kwa hiyo ilikuwa sio practice ya kutokula pase, ilikuwa ni lugha ya picha ya Kristo atakayekuja. Ndio maana kama mwili ni wa Kristo. Kwa hiyo mambo ya ajabu sana. Anasema hivi, mtu, mstari wa 18, mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika. Kwa anasema mtu anayewaambia mshike kula, kunywa, mfanye hivi na hivi na hivi, huyo mtu anawaabudisha malaika badala ya kumwabudu Mungu aliye hai. Kwa ibada ya malaika ni nini? Mtu anayefundisha torati anaabudu malaika. Tunaambiwa maandiko mengi sana, sheria ililetwa kwa mkono wa malaika. Bwana asifiwe. Anasema akinyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili za kimwili. Kwa actually mtu anaye trust torati ni mtu anaye trust masuala ya mwilini. Ni mtu ambaye yuko kwenye akili za kimwili. Wala hakishiki kichwa. Kichwa kimeandikwa pale K kubwa akimaanisha Kristo. Wala hakishiki kichwa. Mtu yeyote anayemuignore Kristo alafu anakupa fundisho lingine ambalo halimfunui Kristo, huyo mtu hakishiki kichwa, huyo mtu anaabudu malaika. Anasema ambao kwa yeye mwili wote ukiruzukiwa na kuungamanishwa kwa viungo na mishipa hukua kwa maongeo yatokayo kwa Mungu Anasema hivi, basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo mkaacha yale mafundisho ya awali, anaita tena mafundisho ya ulimwengu. Kwa nini kujitia chini ya amri kama watu wenye kuishi duniani? Maana yake mwamini ni raia wa mbinguni, sio mtu wa duniani. Walioko duniani ambao hawako ndani ya Kristo, Biblia inasema we are the citizens of heaven here in the earth. Ngoja nikwambie vizuri. Kwa hiyo mtu ambaye hayuko ndani ya Kristo ndio anayehitaji hizo vigezo na kanuni na masharti, kwa sababu anaishi duniani, hana Mungu ndani yake. Hii kuishi duniani maana yake anaishi kwa principle zisizo ndani ya Mungu. Anaongozwa na principle za kidunia. Anasema hivi, kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Mstari wa 21 anasema amri gani? Mnaambiana mambo gani? Msishike, msionje, msiguse. Mambo haya yote huharibika wakati wa kutumiwa, hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu. Anaita maana yake kama sio fundisho la Kristo ni fundisho la wanadamu. Kama sio fundisho la Kristo ni fundisho la wanadamu. Anasema mnawaza ya kwamba mambo haya yote yanaonekana kwamba yana hekima kwa namna ya ibada mliojitungia wenyewe. Kwa hiyo mafundisho yasiyomuinua Kristo ni ibada. Anasema tena hiyo ni ibada mliojitungia wenyewe, na katika kunyenyekea na katika kutawala mwili kwa ukali, lakini hafai kitu kwa kuzuia tamaa za mwili. Anasema hata hayo mafundisho hayazuii tamaa za mwili. Kuambiwa usizini haikupi nguvu ya kutozini. Kuambiwa usiue haikupi nguvu ya kutoua. Kinachokupa nguvu ya kushinda na kutembea katika ushindi dhidi ya dhambi na tamaa za mwili, Kristo, Kristo, Kristo. Asubuhi ufundisho Kristo, mchana ufundisho Kristo, mpaka unukie Kristo, mpaka uwaze Kristo, mpaka sin consciousness ife. Lakini sin consciousness haifi wakati kila siku unafundishwa sheria. Sheria inaamsha sin consciousness. Sheria inaamsha taarifa za dhambi. Sikiliza, kila mara unapoambiwa don't do this, you think of sinning. So mwili unapenda sheria, lakini sheria haiwezi kusaidia mwili ukashinda dhambi. Kristo ndio tumaini letu, na Kristo ndani yetu tumaini la utukufu wetu, kwa sababu Kristo amekuja ndani yetu ili atusaidie kutembea katika ukamilifu wote ndani ya Yesu Kristo. Nimefurahi kushare na wewe habari hii leo. Naomba ushare na mtu mwingine kwa kushare video hii. So guys, I love you so much na Mungu awabariki sana. Ngoja tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya kila mtu anayesikiliza. Ninajua kwamba kuna watu wanatamani kufahamu mambo mengi juu yako. Wasaidie Bwana kwenye session hizi. Kama kuna mtu ambaye anapitia kwenye jambo lolote zito na amekuwa akifikiria namna ya kulivuka, najua neema hii inawafungua. Kuna watu ambao wanashinda, wanagundua kwamba wana ushindi juu ya dhambi na they are walking away from sin. Wanaanza kuishi maisha yasiyo na kipimo cha ubinadamu kabisa, ambayo ni ishara ya kazi ya Yesu Kristo ndani yao. Katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu ambao uko pamoja nao hata sasa unawasaidia hata sasa. Kama kuna mmoja ambaye hajawahi kujazwa nguvu za Mungu usiku huu, natamka ajazwe Roho Mtakatifu ndani yake katika jina la Yesu, aone badiliko likiwa natural likitokea kutokea ndani, kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu ana shida ya kifedha, ana jambo lolote ambalo anataka umguse na amekutumaini ya kwamba wewe unaweza kufanya, kwa sababu wewe ni yote katika yote, unamsaidia hata katika hilo. Katika jina la Yesu pokea. Amen. I love you guys. See you tomorrow. Muda na wakati kama huu. Neema ya Mungu iendelee kuwatunza. Nimefurahi kuwaona ndugu zangu ambao wamekuja leo. Clement Kapanga, Mungu akubariki sana. Bite Zimamoto, Mungu akubariki sana, mwanafunzi ambaye ukosi. Eunice Tesha, Mungu akubariki sana, nimefurahi kukuona. Wow. Good luck Robert, Mungu akubariki sana, nimefurahi. I'm happy kukuona kila siku. When I see you, I'm very happy. You just don't understand. Dawson, Mungu akubariki sana my brother. Wow. A lot of people. Florence, Anthony, Mungu akubariki. Lois, nimefurahi kukuona leo. We missed you. Tulikumiss sana ise, na tunakuona leo kwa kweli we are happy. We are happy. We are happy. Everybody there, my brother Frank, Emmanuel. See you tomorrow. Na wengine ambao hawajaandika chochote, sijaona majina yao. I just love you. Ninawaombea neema ya Mungu endelee kuwakuza, muendelee kushuhudia ushindi ulio ndani yenu ukidhihirika katika mwili na nyama, mkitembea juu ya ushindi, juu ya dhambi, ushindi juu ya madhaifu ya aina yote, ushindi, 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 ushindi ulio katika Kristo Yesu. Na tamaa yenu iwe kumpendeza Mungu na kuwasaidia watu wengine kwa upendo ambao Mungu amewapa. See you tomorrow. Love you guys. Hallelujah.